Kama kuna wakati wa kutake risk, wa kuchukua, kujitoa mhanga kwa gharama yoyote, ni wakati wa ujana. Usipoutumia huu, nakwambia kabisa, hii ni asubuhi yako na mapema. Ukiuchezea ujana, kumbuka unachezea asubuhi yako na mapema. Lakini kuna vitu alihitaji avipate. Sasa kuna waliotafuta lakini hawakupata. Kuna ambao vilikuwepo lakini walivikataa. Hao ndo wanahukumu. Kuna huyu alitaka lakini hakupata. Kuna hawa walihitaji na kilikuwepo na hawakutaka kukichukua. Kuna watu wanatafuta watumishi wa Mungu. Kuna vijana wanateseka, kinachowatesa hawana maarifa. Wanatafuta haya tunayoyafundisha hapa. Laiti wangeyapata, wafundishwe, maisha yao yangebadilika.
Mungu atausaidia asubuhi na mapema.
Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Hebu tusome tena hiyo, Mungu atausaidia. Mungu atausaidia asubuhi na mapema.
Mungu atausaidia asubuhi na mapema.
Hebu angalia ratiba ya Mungu. Daily routine ya Mungu ni asubuhi na mapema.
Na mapema.
Mungu ataleta msaada, lakini anasema msaada wake atauleta asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema, yani kuonyesha kwamba God is a God of time. Kwanza ni Mungu wa majira. God is a God of season and time. Ni Mungu anayeshughulika na majira. Kila jambo aliloliweka ameliweka kwa wakati wake na kwa kila kusudi chini ya mbingu, kwa majira yake. Na katika kutenda kwake anazingatia. Anasema atauleta msaada utaonekana, na huo msaada utachelewa. Anasema asubuhi na mapema. Unajua ukisoma Zaburi fikiri 36. Zaburi 30, it's 36, 36, 30, okay. Zaburi 30 mstari wa 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Asubuhi hapo sio asubuhi tu kukucha umande. Asubuhi anaonyesha kwamba mapema. Yaani anazungumza lugha ya mafumbo hapa. Anasema watu unaweza ukakaa katika huzuni na kilio mpaka usiku wote umeingia, lakini asubuhi, in the morning, joy come in the morning. Asubuhi huja furaha. Sasa asubuhi maana yake nazungumzia wakati wa mapema, wakati wa uchanga, wakati ambao una nguvu, wakati ambao umechangamka. Huo wakati unaweza ukaamua kuwa na jambo la furaha. Lakini wakati wa uzee ni wakati ambao mtu anaweza akafanya huzuni. Ndio maana watu wanasema majuto ni nini? Ni Waswahili. Majuto ni mjukuu. Yaani maana yake ukiwa mzee, majuto yako ndo wajukuu zako. Mnajua mjukuu maana yake ni mtoto wa mtoto wa babu. Kwa hiyo babu akishakuwa kizee, yale anayojutia ndio aliyoyaandaa yakazaa hicho anachokijutia. Usije ukapuuza kwamba kumjua Yesu Kristo katika umri nazungumzia wa kidunia kabisa, una miaka 26, una miaka 17, una miaka 15, una miaka 14. Usije ukapuuza ukachukulia ni kawaida. Au ukaona tu hamna shida, hata mbona kuna watu kuna mtu alilewa, alikuwa mwizi, alikuwa jambazi, alikuwa kahaba, akaja kuokoka na miaka 70. Nataka nikwambie tunamtukuza Mungu kwa huyo aliyeokoka na mbingu inafurahia, lakini hatutapindisha maneno. Huyo mtu amechelewa na kuna vitu amepoteza kwa sababu vimepangiliwa kwenye majira na nyakati. Tuko pamoja? Kuna maamuzi angeweza kuyafanya akiwa kijana kama angemjua Yesu. Ameshakuwa mzee, hawezi kuyafanya. Na mzee wangu mmoja sitamtaja, wakati tunafundisha ibada kama hizi za vijana, na yeye anakuja, ni baba, na yeye alikuwa anakuja, anahudhuria, anasikiliza, anafundisha mambo ya kuoa, mjue mtu wa kusudi, mke wa kusudi, ajue kusudi lonalo na nini. Akanivuta pembeni, akaniambia, baba samani, hivi nimekusikia vizuri sana kuhusu mtu wa kusudi na mke. Sasa mimi ambaye nilishaoa na nimekuja kugundua hanisaidii kwenye kusudi langu. Nikamwambia mzee, ishia hapo hapo, huyo ni mke wako, endelea naye. Lakini aliniletea swali, nikamwambia ishia hapo hapo, huyo ambaye umeshamuoa ndio wa kwako. Ananiambia anisupport kwenye kitu cha kimungu. Nikamwambia huyo huyo mfundishe akusupport.
Lakini maana yake huyu mzee angekuwa ni kijana hajaoa, angekuwa amepata hekima ya kufanya maamuzi ya mtu akufanyaje? Wa kumuoa. Kwa tafsiri nyingine, anakuonea wivu wewe ambaye una nafasi ya kusikia, una nafasi ya kujua, una nafasi ya kufanya maamuzi. Lakini wewe huu wakati badala uchukulie ni wakati wa dhahabu, ni wakati wa thamani, unachukulia ni kawaida. Na kuna vijana wengine wanapambana na shuka sasa hivi na godoro, wanapambana nalo kabisa. Yaani anapambana nalo kabisa na anaamini kwamba kuna mtu yuko hapa kanisani mchumba wake. Si hapa. Nimekufutia hilo katika jina la Yesu. Sema kila mmoja hebu futa, sema nafuta kupata mtu asiyekuja hata kwenye mikesha. Nakataa kwa jina la Yesu. Mungu ni wa mapema. Marko 1:35. Marko 1:35. This is God in flesh. Huyu ni Mungu katika mwili. Mungu katika mwili, Kristo Yesu. Biblia inasema, tusome pamoja. Aha. Hata alfajiri na nini? Sio tu alfajiri, alfajiri na mapema sana. Aha. Akaondoka. Yaani angekuwa ni mvivu ungesema tu akaamka akaanza kuomba. Sio kwamba hata alikuwa amekaa kitandani. Akaondoka. Akaenda zake mahali pasipokuwa na watu kufanyaje? Kusali. Asubuhi, alfajiri na mapema sana. Watu wa Mungu, ujana ndo asubuhi yetu. Tuko pamoja? Ujana ndo asubuhi yetu ya mapema. Hii ndo asubuhi ambayo kuna furaha. Hii ndo asubuhi ambayo kuna msaada. Hii ndo asubuhi ambayo kuna kuukomboa wakati. Hii ndo asubuhi ambayo kuna kumjua Mungu. Hii ndo asubuhi ambayo kuna kukutana na Mungu. Ngoja nikuonyeshe siri moja ya pekee kwenye Biblia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza kabisa, kuanzia ile mistari ya kwanza, Mungu alipofanya uumbaji. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza kabisa, Mungu alipoumba, Biblia inasema ule mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Sijui kama unasoma vizuri hapo. Biblia haisemi ikawa asubuhi alafu ikawa jioni. Ni ikawa jioni, alafu ilipokuwa asubuhi majira yakahesabiwa siku. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba asubuhi ndio mwanzo wa siku. Asubuhi ndio mwanzo wa siku. Mapema ndio kipindi cha kuyapangilia majira yako. Tukisema ujana ndo asubuhi yetu, maana yake ujana ndo wakati wa kuzitengeneza siku zetu, wa kuzihesabu siku zetu. Ndo wakati wa kuwa na hekima ya kujenga kesho yako. Tuko pamoja? Wa kuyajenga maisha yako. Actually leo, kwa sababu kesho utakayoendea ni uzee. Biblia inasema kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Nataka tusome ile andiko, maana huwa tunaishiaga hapo. Watu hawaoni mistari inayofuata chini. Zile siku zitakazokuja, sije zikaja siku ambazo utasema hii sina furaha nayo. Tusome pamoja Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza. Ujana ni asubuhi yako, ndio asubuhi yako na mapema yako. Ujana ndo asubuhi na mapema. Ukiuchezea ujana umekaribisha delay. Utaanza kusema nasumbuliwa na roho za kuchelewa, roho za kucheleweshwa. Kumbe ni roho za matumizi mabaya ya ujana. Uliutumia ujana wako vibaya, ndio maana unaanza kulaani na kusema umetupiwa roho ya kucheleweshwa. Tusome pamoja.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, hazijaja
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kabla hazijaja nini?
siku zilizo mbaya.
Siku zilizo mbaya. Sikiliza, kwenye maisha kuna siku mbaya. Biblia inaita sehemu nyingine siku ya nini? Ya uovu. Kwenye Mithali, is it in the book of Proverbs? Mithali 25 mstari wa 10. Anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu. Kuna siku zinaitwa mbaya, kuna siku zinaitwa siku za taabu, kuna siku zinaitwa siku za taabu. Hizo siku zikija zinataka zikukute umekusanya nguvu. Sasa wewe huna nguvu kwa sababu nguvu zilipaswa kukusanywa ujanani. Kwa kwenye ujana ukukusanya nguvu. Kuna mtu mmoja ananisikiliza. Anasemaje? Mithali ngapi?
24:10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Kwa sababu hiyo unatakiwa ukusanye nguvu sasa, ili siku ya taabu ikija ikukute una nguvu. Na Biblia inasema fahari ya mzee ni nini? Ni mvi. Lakini fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo ujana ndio asubuhi yako na mapema ya kukusanya nguvu kwa ajili ya siku mpya. Ujana ndio asubuhi yako na mapema ya kukusanya nguvu kwa ajili ya siku mpya. Maana yake mtu asiyekusanya nguvu mapema, siku mbaya, siku ya taabu inapomjia, ataanguka, atazimia. Siku ya taabu anazimia. Mithali ngapi? 20. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za adui shetani. Alafu anasema mpate kufanyaje? Siku ya nini? Kushindana siku ya kushinda siku ya uovu. Mithali ngapi hiyo?
20.
20:29. Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Uzuri wa wazee chenye
Fahari ya vijana ni nguvu zao, ni nguvu zao, na nguvu zinakusanywa mapema. Kwa kama Yesu alienda kuomba asubuhi na mapema, tafsiri nyingine, maombi ni sehemu ya kukusanya nguvu, ni sehemu ya kuachilia nguvu. When we pray, we release power. Tunatoa, tunaachilia nguvu kuzikabili siku za uovu. Kwenye Efeso sura ya 6 anasema ili upate kushinda siku ya uovu. Kuna siku ya uovu, kuna siku ya uharibifu, kuna siku ya taabu, kuna siku ya ubaya. Ikikukuta sio ndo uanze kufanya mazoezi. Inatakiwa ikikukuta ulishafanya mazoezi, ulishakusanya nguvu. Mtu yoyote anayeutumia ujana wake vibaya, ametumia muda vibaya na amejiletea kuchelewa, lakini pia amepindisha hatua zake, kwa sababu huu ndo wakati ambao mtu anapaswa amjue Mungu wake. Turudi kwenye Mhubiri 12:1. Anasema Mhubiri 12:1. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Yani yatakuja majira ambayo yale ambayo ulikuwa unafurahia, una vibe nayo, ukiangalia unasema mimi sina furaha. Hebu fikiria leo umchukue mzee ambaye meno Mungu amembakizia tu meno mawili kwa ajili ya kushikilia nyama ya mdomo. Limoja limekaa hapa na hapa, alafu mwambie mzee tuna nyama choma leo. Anaweza akakuchapa na fimbo. Anaona unataka kumtukana, hana furaha tena ya nyama choma. Hawezi, meno ya kulia nyama hana. Kwa hiyo anaona tu, anasema hayo ni mambo yenu vijana, nendeni. Ukishaona unafika mahali mzazi kwa wakati anakuambia hayo ni mambo yenu vijana, siongelee haya mambo ya udunia. Anakuambia tunaenda tu, vijana ndo mnaweza, vijana ndo mnaweza. Kumbe kuna majira ambayo mtu atafikia anajua jambo ni zuri lakini hawezi kulifanya kwa sababu majira yanamkataa. Majira yanakususia. Yaani unaenda mahali wakati unakususia unakwambia no no no, hapa ufahari wako ni mvi tu, nguvu huna, na hapa unahitajika wenye nguvu. Kuna mambo ambayo leo ukisipoyachukulia hatua, kuna maombi usipoomba leo, kuna kipindi kitakuja utaweza, nikwambie ukweli. Kuna mikesha usipohudhuria leo ukiwa kijana, kuna mikesha utajutia. Kuna wengine tu hapo ukiolewa tu na hatujui atakuwa nani. Unaweza mikesha ukawa unaangalia kwenye TV. Huko kwenye TV unaangalia, unaanza kusema natamani, natamani. Hapo naona unaambia watoto wako nende, na wao wanakuwa kama mimi siendi na usingizi, siendi nimechoka. Lakini unatamani, unasema hichi kipindi natamani mimi ningeenda nikae huko tuombe tu. Wengine wanakuja hapa wake za watu wanarudi huko wananuniana na waume zao. Wamechelewa kurudi nyumbani. Wamechelewa kurudi nyumbani. Wewe sasa hivi una mwanaume wa kukununia, lakini hauchukui hatua kwamba huu ndo wakati wa kuwekeza, niende hata kama nasikia nimechoka, nasikia usingizi, nitakwenda. Na sio uje ulale, uje hapa ushinde usingizi, usikilize kinachofundishwa. Tuko pamoja?
Kuna ushuhuda wa kimungu usipofanikiwa kuuandika kwenye maisha yako kama kijana, huko utakuja kuandika historia. Utakuwa unawasimulia watu, watakuuliza, sasa hayo yote unayotuelezea mama, wewe ulishindwaje? Utaanza sasa, unajua mimi mapito, mapito, unajua mimba yako ya kwanza mapito. Yaani utakuwa na hadithi ambazo watoto hawakuelewi. Kama kuna wakati ambao unapaswa ujikane ukatae mambo yote, ni wakati wa ujana kwa ajili ya Mungu. Kama kuna wakati wa kutake risk, wa kuchukua, kujitoa mhanga kwa gharama yoyote, ni wakati wa ujana. Usipoutumia huu, nakwambia kabisa, hii ni asubuhi yako na mapema. Ukiuchezea ujana, kumbuka unachezea asubuhi yako na mapema. Unachezea asubuhi yako na mapema ya kuukomboa wakati. Na neno la Mungu linatuonyesha kanuni ya kukomboa wakati sio kusema nenda on time, on time, on time. Kuukomboa wakati ni kushinda uovu. Kutembea kwenye uovu ni kupoteza muda. Naomba watu mnisikilize. Nini maana ya kuukomboa wakati? Kwa sababu kuna watu huwa wanayakata maandiko na kupesti. Wanaiba andiko. Huja yule mwovu akaliiba neno. Wanaiba andiko kamstari, alafu wanaanza kukanyumbua kwa maana wanazotaka wao, kwamba tukomboe wakati, jamani, tukomboe wakati, kimbia haraka haraka, kimbia ukomboe wakati. Sasa nisikilize, kukomboa, to redeem time, to redeem time. Biblia inazungumza kukomboa wakati, inazungumza kuenenda kwa hekima ili kukomboa wakati. Kwenye Efeso sura hiyo ni Wakolosai. Waefeso 5:16 anasema tukomboa wakati kwa maana zama hizi ni za uovu. Twende kwenye ile Wakolosai. Zama hizi ni za uovu. Maana yake ni hivi, kukomboa wakati kwanza ni kushinda uovu. Kila kutembea kwa uovu ni kupoteza wakati. Kwa hiyo hata kama unatembea kwenye uovu on time, on time. Hata kama unajua mimi saa 12 kamili lazima nihakikishe nimeshaenda baa, ninakunywa, saa 2 narudi nyumbani. Hatuwezi kusema umeukomboa wakati, wewe unaupoteza. Kwa sababu kufanya uovu, hata kama unaufanya schedule on time, hata kama unaufanya kwa ratiba, unapoteza wakati. Kwa sababu kuukomboa wakati ni kuushinda uovu. Kuukomboa wakati ni kutembea katika haki. Kuukomboa wakati ni kufanya lile la kusudi, kwa sababu kwenye kila majira kuna kusudi, kila jambo la wakati wake. Kwa hiyo ukijua kusudi na ukaliishi na ukalifanya, ndio umeukomboa wakati. Kuukomboa wakati sio kwenda tu na muda, kwamba muda wa Kronos, kuna Kronos alafu kuna Kairos. Kronos ni huu muda wa saa ya mshale, ni huu muda tunaohesabu duniani, wa duniani, kwamba dakika 2, lisali moja, masaa matatu, Jumatatu, Jumanne. Alafu kuna Kairos time. Kairos time tunazungumzia majira ya kimungu ambayo haya ndio yanaamua mpangilio wa kusudi, hatma ya mtu, yale unaopaswa kuyafanya. Kuukomboa wakati sio kukubali kwamba saa 6 mchana nitakuwa on time. Sio hivyo tu. Kuukomboa wakati ni kuhakikisha kwamba unaishi kusudi la kimungu kwenye maisha yako. Unafanya kile ambacho kinaushinda uovu, unafanya kile ambacho kinakupa kutembea katika haki. That is to redeem time. Kwa kijana anayeukomboa wakati sio yule tu ambaye anajua kwenda na saa ya mshale, ni yule anayefahamu kufanya jambo la mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu na kuushinda uovu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wakolosai 4 mstari wa ngapi? Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Nendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Walio nje ni kina nani? Who are the outsiders? Walio nje ni wale wasioamini. Wale wasioamini. Alafu anasema enendeni kwa hekima kwa walio nje mkiukomboa wakati. Tafsiri nyingine, kuukomboa wakati ni kuvuna nafsi. Kuukomboa wakati ni kuvuna nafsi. Unajua wakati unaozungumziwa hapa, nimesema sio hii katika mpangilio wa Gregorian calendar, sio hii katika siku, mwezi na masaa. Tunazungumzia katika mpango wa kimungu. Kuna majira yaliyoachiliwa. Tunajua kuna kurudi kwa Kristo Yesu, na tunataka tujue, je, ni wangapi wanaenda kuokolewa? Tunajua kwenye kila sekunde, kila majira, shetani na kuzimu wanameza nafsi za watu. Tunapohubiri Injili na kufanya mavuno ya roho za watu, tunaukomboa wakati. Tunaukomboa wakati. We redeem time by preaching the gospel and winning souls. Kama hatutahubiri Injili, roho za watu zikaokolewa, Tunapoteza wakati. Namna ya kukomboa wakati ni kuhubiri injili ya Kristo Yesu na kuokoa roho za watu. Tunahakikisha kila siku kuzimu inapoteza, haipati, mbingu inaongeza, mbingu inaongeza, watu wanaokolewa, watu wanamjua Yesu Kristo, watu wanaamini. Na ndio maana mtu anapookoka ukimwangalia anaanza kuona kama vile ndo amezaliwa upya. Hata wewe mwenyewe unajua, unasema natamani ya mambo ningekuwa nimeyafahamu nikiwa binti, nikiwa kijana mdogo, ningekuwa nimeyajua zaidi, ningekuwa nimeokoka kitambo. Maana yake unaona ule muda uliopita ulikuwa unapoteza wakati. Ngoja nikwambie siri mojawapo ya mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye dhambi akiokoka. Mtu yote ambaye alikuwa anaishi, actually sio ambaye alikuwa anaishi kwenye dhambi, mtu yote ambaye hajaokoka maana yake anaishi kwenye dhambi, ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi anapookoka, moja ya kitu huwa kinakuja kwenye akili yake ni kwamba alipoteza muda. Hasa wale ambao unakuja kuokoka ni una miaka 10 na 20 na moja ya kitu kitakuja kichwani kwako kama una akili timamu, utasema hivi, mbona kama maisha yangu, kama uliokoka una miaka 26, utagundua miaka 26 yote iliyopita nyuma yako ulipoteza muda. Uongo kweli? Utaona kabisa, mbona kama nilipoteza muda. Ule muda niliochezea kwenye usichana wangu, ule muda niliochezea kwenye ujana wangu. Kwa nini? Kwa sababu kutembea katika uovu ni kupoteza muda. Na mtu anapookoka unakuwa umeukomboa wakati. Kuna mambo mengi tu hata duniani yanawapotezea watu muda ambao hawajaokoka. Wanaishi maisha ya kubuni, wanaishi maisha ya kubashiri, maisha a guessing life, maisha ya kubahatisha. Yaani mtu kuishi maisha, unajua bahati ni kupoteza muda. Yaani kuna mtu ajui kwamba atakuwa aende wapi, afanye nini, wakati gani, afanyeje. Kwa anabahatisha, chochote kikitokea anabahatisha. Yeye ni kubahatisha. Unabahatisha, unabahatisha mpaka unafikisha miaka 40. Unagundua ukigeuka nyuma hauna mpango hata mmoja. Maisha yako yote watoto wako wakwambia, mama, hii miaka 40 ulikuwa unafanyaje? Nilitoka hii, huyu dada yako nilimzaa kipindio tunaishi Songea. Ikawaje Songea mkaja kuishi Moshi Uchagani? Huku sasa nikakutana baba yako huko, nilipokutana naye kwanza akaniambia ni Msukuma, tukaenda Mwanza. Tulipotoka huko tukawa nani samaki, tukaenda kuuza Moshi. Nilipokuwa Moshi tukagombana tukaachana, nikampata mtu mwingine kutoka Iringa, alikuja kule kwenye msiba wa kaka yake, tukaenda kuishi Dodoma. Tukaenda Dodoma yani hata watoto wako kitabu chako wakikisoma inabidi wewe na ndimu kina kichefuchefu, hawaelewi. Samahani sana. Wakikisoma kina kichefuchefu. Sasa inabidi wapate kandimu kidogo na tangawizi. Kwamba mama, hii imekuwaje? Ni nini? Hebu kijana ulioko hapa, hebu usije ukawa kitabu cha kichefuchefu kwa kizazi chako. Amen. Hebu mwangalie pembeni yako, mwambie hebu usije ukawa kitabu chenye kichefuchefu kwa kizazi chako. Watoto wako wakisoma warudie tena. Wenzako mwambie hebu rudi huku, rudi huku. Wow. Kwa hiyo mama uliokoka mwaka huu. Ehe, ikawa hivi. Kwa hiyo wow. Yaani wanasikia kwa ukafanya hivi. Ndio, na kila hata kama unasema ulitembea hiyo mikoa yako kama Vasco da Gama, una kitu cha maana ulichokiacha. Kwamba uliacha. Lakini sasa ukisoma vyote, ukigeuka unagundua hicho title hicho kitabu chako inaitwa Mpoteza Muda. Ulikuwa unapoteza muda. Lakini raha ya wokovu ni nini? Sio tu wokovu, kukaa kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu, haupotezi muda. Kuna mambo ukitaka kufanya, Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Kuna mambo ukitaka kuyaamua, Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Anakuongoza. Neno la Mungu linakuambia no, kwa ajili ya maisha yako fanya hichi. Kwa ajili ya maisha yako fanya hichi. Kwa ajili ya maisha yako fanya hichi. Na kuna watu wengi ambao wengine tutakuja kutoa shuhuda zao pekee kwenye huduma ambao tumeona wanarukaruka kama popcorn. Wanaruka kama popcorn. Ni kuiva, lakini ukiruka sana sasa zinaangukaga chini na hatuokotagi uchafu. Wanapoteza muda. Na niliwaambia vijana ni good time wasters. Ni wapotezaji wazuri wa muda baadhi ya vijana. Kwa nini? Kwa sababu wanaona they still have time. Wanaona bado wana muda. Bado mtu anaona ni mchanga mchanga, mdogo mdogo. Kwa hiyo ana muda tu. Kwa hiyo anaweza akaenda tu mahali, anakaa tu miezi 6. Miezi 6 umefuata nini Mbeya? Nilikuja tu kusalimia salimia. Wamesema wamesafiri, wameenda kwenye harusi, nikaja kuangalia nyumba, nikaona nijiwekeze wekeze, kuna vimboga vyangu. Baada ya hapo, kwa hiyo una nini? Nipo tu. Kwa nini? Ana miaka 20. Kwa hiyo anaona hamna shida. Baadaye anaenda tena, sasa hivi niko Zanzibar. Unafanya nini Zanzibar? Nimekuja huku, amesema hichi kipindi cha mfungo, cha mwezi wa Ramadhani kina hela. Napika futari, tunauza jioni.
Haya, mwezi wa Ramadhani umepita, hayupo. Hana kitu, hela alopata hapo ni ameenda kusuka rasta. Uko wapi sasa hivi? Sasa hivi niko Singida. Nimekuja huku wanalima ufuta, tuna alizeti, tunavuna alizeti kipindi cha mavuno hichi. Huyu mtu akimaliza baadaye ndo anaanza eti ndo anakuja kanisani. Kwetu tunachelewa hatuolewi. We acha ujinga, sio kwenu, ni kwako. Akili yako. Hivi tunaita roho ya kuchelewa ni uliichezea asubuhi yako na nini? Na mapema. Wewe chezea ile ule muda wa kuamka asubuhi na mapema, uchezee tu uone siku inavyoisha haraka. Si unaelewa maana ya kuichezea asubuhi na mapema? Ichezee tu ile asubuhi yako uone siku inavyoisha haraka. Utashangaa tu ikawa jioni imemalizika. Kwa sababu umeichezea asubuhi yako na mapema. Vitu vya msingi ambavyo ulipaswa ufanye, hukuvifanya. Hukuweza kuvifanya. Tuko pamoja vijana, watu wa Mungu. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie niitendee kazi asubuhi yangu na mapema. Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, miaka utakayosema hii sina furaha nayo, hii sina furaha. Miaka hiyo utaona. Nataka tusome ile andiko vizuri uone kitu hapo. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Kumbuke muumba wako. Hilo neno mkumbuke sio kama Mungu nimekukumbuka. Hilo neno mkumbuke, hii somo niliwahi kufundisha miaka michache iliyopita. Neno mkumbuke hapo limetafsiri kumjua. Kufanyaje?
Kumjua.
Kumjua, kumjifunza. Kwa tafsiri nyingine ni to keep him in your memory, yani kumuhifadhi katika akili yako. Kwa mfano ukisema jambo fulani nimelikumbuka, sio kwamba lilikuwa alipo, ila ulikuwa umelisahau, lakini unalidownload kwenye akili yako. Kwa hiyo anaposema mkumbuke muumba wako, maana yake anasema hivi, umjue, umfahamu, alafu umkubali katika akili yako, katika moyo wako. Anasema siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haija karibia miaka
Mbaya, karibia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo
utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maana yake nini? Anasema katika hiyo, katika hiyo miaka, katika hayo majira. Yesu anamwambia Petro, utakapokuwa mzee watakufunga mikono yako, watakupeleka usikotaka na utakwenda.
sikotaka.
Utakapokuwa mzee watakufunga mikono yako na watakupeleka usikotaka. Tusome hilo andiko kwenye Yohana Mtakatifu
18.
21:18.
Akasema, amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako
Ulipokuwa kijana, kwenye ujana unajifunga mwenyewe na unaenda unakotaka.
unakotaka,
Lakini
lakini
kwa hiyo ukumbuke siku zote kuna ujana na kuna uzee. Utakapokuwa mzee, hiyo inaitwa jioni. Itakapokuwa jioni,
utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga
utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga
na kukuchukua usikotaka.
na kuchukua usikotaka. Kule kijijini huwa unakuta tu watu wanakuja kusalimia. Hey, ndio. Labda hata kulikuwa na kaharusi au nini. Alafu asubuhi bibi anaambiwa asubuhi kwamba anaenda Dar, hata hajajiandaa. Kwa ajiandae nini? Tunakwenda kwa sasa, mbona twende tu. Saa nyingine anajua wakati wanaenda stand. Wameshamchukulia na vitenge vyake nini. Bibi ajui wapi Dar es Salaam. Sawa. Saa nyingine ajui mpaka amefika Dar. Sasa kwa hiyo tuko wapi? Yaani tuko Dar es Salaam. Unaenda usikotaka kwenda. Na wewe kusema no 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 no, na mpango yangu. Nini ukiona hivyo bibi mkorofi. Lakini ulipokuwa kijana unajifunga mwenyewe na unafanyaje? Unajipeleka mwenyewe. Ila utakapokuwa mzee watakufunga, alafu watakupeleka usikotaka kwenda. Kuna mfano mmoja watu walikuwa wanatoa, wanasema wa binti akiwa na miaka 20, hapo 20 mpaka 27, hapo 28, 20, hapo kwanza 20 mpaka 25 hapo, mtu akija kumchumbia, oh, nataka nikuoe. No, sitaki. Nataka mwanaume mrefu mweusi, mwenye kifua. Nataka mwenye hela. Kama ana gari siwezi kubali. Nataka mtu mwenye future. Future anaongelea ni hela.
Kwa hiyo anakataa watu. Mimi sitaki mtu anayeomba tu sasa takula maombi, takula sadaka. Mimi nataka mtu, mimi na mtu wangu ninayemwona, nina picha ya mume ninayemwona, anakuja, atakuja. Handsome, handsome. Amewasevu Wahindi kwenye simu yake. Mweupe, awe mweupe, mzuri. Akifikisha miaka 27 inaelekea hapo sasa 30. Hata kama basi ni mfupi lakini awe anajielewa, anakubali maisha. Mimi hata nikipata mrefu lakini hata kama lakini cha msingi awe na hela. 30 kwenda juu anabadilisha. Anasema tu mimi nataka mtu anayejiamini, awe anaweza akasimamia, ameokoka bado, amejiamini, ameokoka, anamcha Mungu, lakini hata kama hana kitu tutaanza wote. 35 inaelekea 40. 35 inaelekea, anasema cha msingi awe mwanaume. Hayo mengine Mungu atatusaidia. Kumbe panavyozidi kuwa jioni, machaguo yanabadilika. Tuko pamoja? Maana yake kumbe ukamjua Mungu wako mapema, kuna maamuzi mazuri utayafanya mapema. Ikija jioni utakuta unafanya maamuzi hutaki. Kuna wale wanakubali, yani kwanza kuna mtu anakubali, anamkubalia mwanaume atajua anafanya kazi gani mpaka anaishi. Na kwani unafanyaje? Huwa unaondokaga unasema naenda. Yani amefika mahali hataki kujua. Yeye anataka ajue apate mwanaume amsaidie single mother na katoto kake. Katakuwa kaende shule, apate mtu ata provide chakula, wapambane wapate ada. Kwa hiyo akishapata huyo mtu anamchukua tu. Pamesha kuwa nini? Jioni. Pasha kuwa jioni, si unajua jioni giza. Hamna haja ya kukaguana, umuone mwenzako, mnakwenda tu. Lakini asubuhi kila mtu anaona vizuri, anasema samahani, wewe ndio, wewe ndio, wewe ndio. Sasa kuna watu ambao kiumri nje ni mko asubuhi, mnaonekana ni vijana, lakini kiakili mko kwenye giza. Yani hakuna nuru. Hakuna nuru ya kujua mtu sahihi wa kuoa, wa kuolewa naye. Hakuna nuru ya kujua kipi sahihi cha kufanya, kipi usifanye. Kwenye ujana kuna vitu vingi vinatupush kufanya mambo ambayo nataka nikuhakikishie baadaye utakuja kujutia. Utajutia na utajua ulikuwa unapoteza muda. Moja, nimesema kitu ambacho tunajua ni kupoteza muda ni kufikiri una muda. Kufikiri una nini? Kwamba kufikiri una muda, mimi ni kijana, naweza kufanya lolote, he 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 he. Wote unaona wanaokuja kanisani Jumapili moja unakuta kijana mwingine muone, baadaye anarudi tena kibinti kidogo tu. Kuna siku kitakuwa mama mtu mzima, atakuwa anakuja hata siku ambazo sio za ibada. Hata ibada ya wanaume atakuja. Umefuata nini? Sasa tu Mungu ni wa wote. Kwa sababu lakini kuna vitu alihitaji avipate. Sasa kuna waliotafuta lakini hawakupata. Kuna ambao vilikuwepo lakini walivikataa. Hao ndo wanahukumu. Kuna huyu alitaka lakini hakupata. Kuna hawa walihitaji na kilikuwepo na hawakutaka kukichukua. Kuna watu wanatafuta watumishi wa Mungu. Kuna vijana wanateseka, kinachowatesa hawana maarifa. Wanatafuta haya tunayoyafundisha hapa. Laiti wangeyapata, wafundishwe, maisha yao yangebadilika. Juzi kuna kijana mmoja tulikuwa na ibada ya vijana Jumapili, alinitumia ujumbe, yuko nje ya nchi. Akaniambia nimefuatilia ibada yote, yuko Sweden. Akaniambia nimefuatilia ibada yote ya vijana, mtumishi wa Mungu, nimepokea, thank you man of God. Nimefurahia. Nikajiuliza, huyo mtu anafurahia, kuna mwingine alikuwa hapa anasinzia. Yaani mtu ametake muda wake, ametumia bando lake, amechukua attention yake kufuatilia mwanzo mwisho wa ibada ya vijana. Na kuna mwingine sasa hivi pia anatufuatilia, anasikiliza, anatamani awe hapa. Na kuna mwingine hapa haingii kwa kiingilio wala kwa maulizo, lakini amejizuilia. Hao ndio watu ambao hukumu hiyo haitakwepeka juu yao. Watajihukumia wao wenyewe kwamba ulikuwa na kila nafasi ya kufanya vizuri, ya kuchukua neno, lakini ukilichukua. Kwa sababu gani? Ulikuwa unafikiria bado una muda. Bado una nini? Kufikiri bado una muda kunatengeneza kupoteza muda. Ukifikiri bado una muda, unapoteza muda, unapoteza muda kama kijana. Lazima ujue muda uliopewa ndio uko limited. Una kikomo, utumie ipasavyo. Tuko pamoja? Lakini kitu kingine ambacho kinaonyesha kupoteza muda ni kufanya machaguo ya kukataa hata vitu ambavyo mtu anapaswa kufanya. Yani tunasema kuwa na udhuru, excuses.
Kuwa na udhuru. Jambo natakuwa ulifanya, unasema kwa sasa siko tayari, ngoja kwanza, subiri, ngoja nisubiri, sijajipanga, ngoja. Mtu anaona unajua mimi bado, mimi bado, mimi bado, muda unakwenda. Baadaye anakuja kugundua, mbona ule wakati nilikuwa nasema mimi bado ulikuwa ndo wakati wenyewe. Mbona ule wakati ambao nilikuwa nasema mimi mambo ya biashara bado, kumbe ndo wakati ulikuwa kuwekeza. Mbona ule muda ambao nilikuwa nasema mimi mambo ya kumtumikia Mungu, mimi naona tu kipawa changu ni kushauri watu. Hatuhitaji ushauri, tunayo roho ya shauri. Tulia, tuko pamoja. Unahitaji ujifunze kujua kusudi ulilopewa na kulibeba na kulifanya kwa uaminifu. Tuko pamoja hapo watu wa Mungu. Uwe hauna deni kwenye ujana. Unatakiwa umshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kukusikia. Nimepata nafasi ya kukusikia. Maana Mungu ndiye aliyesema ataleta njaa ya neno lake kwa vijana. Kwenye Amosi 8 tukisoma kuanzia mstari wa 11. Anasema tazama siku zaja zinakuja, asema Bwana, nitaleta njaa. Tusome kwa pamoja. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Zinakuja, asema Bwana, ambazo
Tusome kwa sauti. Ambazo
nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Sasa tuangalie kundi linaloathiriwa. Mstari unaofuata. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione.
Mstari unaofuata.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu,
Siku hiyo anasema the first, kundi la kwanza litaathiriwa ni wasichana, wanawali ni mabikira na vijana. Hapo akisema vijana anazungumzia wavulana, vijana wa kiume watazimia. Kwa nini? Kwa kiu. Kundi la kwanza litaathiriwa ni vijana. Anasema watazimia kwa kiu. Tumeishia hapo. Na hao,
na hao waapao kwa dhamiri ya na kusema kama aishivyo Mungu
sikiliza, ukisoma kwenye Zaburi 59, no? Zaburi 59 mstari wa 10, 10, 12, Zaburi 59 12 hapa, 59 10 anasemaje? 11. Twende. Hiyo ni 59. Zaburi 55 10 11. Yerere molinda rada borere. Anasemaje? Mstari wa 9 natafuta, anasema watatangatanga hao wakitafuta chakula hata wasipokiona. 59:15. 59:15. Anasema watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha.
kucha.
Ndio maana wimbi la vijana kuingia kwenye mambo machafu ni taarifa, ni signal wanatuma kwamba wana njaa. Ila issue ni kwamba wanapotafuta kujishibisha ni sehemu wanajishibishia kwenye makombo.
Wanapotafuta kukata kiu, wanakata kiu kwenye maji machafu, lakini kiukweli wana kiu, wana njaa. Yaani idadi za baa zenye mapabu, madisko, unavyoona vijana wamejaa, ile ni dalili ya njaa na kiu ambayo wanahitaji neno na kujazwa Roho. Vijana wakijazwa neno wakajazwa Roho, hawataka, klabu haiwezi kunoga kuliko maombi. Klabu haiwezi kunoga, disco haiwezi kunoga kuliko kuomba, kuliko kuyasikiza mafundisho ya neno la Mungu. Tuko pamoja? Tu lazima tumnyang'anye shetani watu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mambo ya msingi kama kijana utakuwa uyafanye. Nafikiri hizi hekima zimekusaidia kwa sehemu. Kwa haraka haraka, jambo la kwanza ni lazima uwe mtu wa maazimio, resolutions. Lazima uwe mtu wa maazimio. Unajua kwenye mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho yamegawanyika. Kuna mafundisho ambayo yanazungumza uponyaji, na kuna mafundisho yanazungumza uhai wa afya. Yaani kuna mafundisho yanaenda kuponya ili mtu aje kwenye afya, halafu kuna mafundisho yanaongelea afya. Haya mafundisho ya uponyaji kwa lugha nyingine tunaita urejesho, to restore. Nasikitika kwamba ndio mafundisho yaliyojaa sana, halafu yale ya kuwaweka kwenye afya sasa yenyewe hawayasikilizi. Mafundisho ya uponyaji mimi kwa lugha nyingine huwa naita ni second plan. Ni mpango wa pili, sio mpango wa kwanza. Kwa mfano, ukikutana na mtu ambaye ameshazalishwa watoto wanne, hana mume, ninapomhubiria kuna namna nitamtia moyo kwamba usijali, wewe usijali, hata kama una watoto wanne, Mungu atakuletea mtu wako. Haleluya, watu ame. Lakini nataka nikwambie jali. Tuko nisikilize sasa vizuri kwa utulivu. Jali. Kwa nini hili neno nikiendelea mbele mtu mwingine hata nielewa? Kwa sababu naanza kuzungumza na afya, na wakati wenye afya wahitaji nini? Tabibu. Mafundisho ya uponyaji yanamuongelea mtu kwenye hali aliyopo, kwamba unakutana na mtu tayari ameshauchezea ujana wake, amelala na wanaume hana idadi nao, amefanya uchafu wa kila aina. Sawa tu, Yesu anafanya upya, wewe ni kiumbe kipya, mkubali, ya kale yamepita. Lakini haimaanishi kwa sababu huyu mtu aliishi maisha mabaya tukamhubiria Yesu akaokoka ana ushuhuda. Wewe ambaye hujawahi kutembea kwenye mambo machafu, kwamba tumekufungulia mlango ufanyaje? Utembee. Tuko pamoja hapo? Ukisikia mtu anasema usijali, hata kama ulishapoteza usichana wako sio shida, Yesu anakurejesha mpya, ni sawa. Lakini kama una usichana wako utunze, kuna madhara. Tuko pamoja? Mabinti, tuko pamoja? Kama ni bikira, tunza bikira yako. Usije ukasema kwamba Yesu, kuna bikira ya Yesu. Hakuna. Hayo yanaitwa maneno ya uponyaji, yanaponya kidonda. Tuko pamoja? Asiyeumwa kuna dawa ukimpa ataumwa. Niko sawa? Niko sawa? Asiyeumwa kuna dawa ukimpa anafanyaje? Anaumwa. Mtu ana tumbo la kuendesha, unampa dawa za kuzuia kuendesha, anaanza kuendesha. Anasema nini? Amekunywa dawa, lakini anayeendesha akinywa anaacha. Kwa hiyo kuna kidonge sio cha kwako, usikinywe. Hiyo kasema hata wamehubiri kanisani wamesema vizuri. Mtu tena yule alishuhudia, asema alikuwa mlevi, alikuwa mvuta bangi, alikuwa anajiuza. Lakini sasa hivi, kwa hiyo na wewe ambaye hujawahi kuvuta, hujawahi kulewa, hujawahi kujiuza, unasema hata mimi nikienda Yesu ataninde. Sikiliza, Yesu aliyekusaidia ukayasikia hayo kabla hujaenda, maana yake anakuambia hivi, mwanangu, njia yako ukiendaga huko hainaga kurudi. Huu mlango wa kuingilia mnaga wa kutokea. Ndio maana mimi nimeruhusu yasikie hayo. Jiponye nafsi yako na mguu wako usiende. Tuko pamoja? Mbona wote mmepoa? Ni nini kimewapozesha hivi? Hebu kama tuko pamoja sema amen. Hayo ni mafundisho ya kuponya. Kuna mafundisho yale ya uponyaji.
Kuna application moja nilidownload mtandaoni ya mazoezi. Sasa ile application inaanza kuniuliza maswali. Inakwambia unataka ufanye mazoezi. Je, kwanza una uzito gani? Mazoezi yako ni nini? Una kitambi? Unataka ukate kitambi? Una mafuta? Yanakuonyesha picha, chagua mwili ulionao. Kwa hiyo kuna picha pale, kuna mwenye kitambi, kuna manyama, kuna nini, kuna mpaka watu wa athletics wa mazoezi. Chagua mwili wako ni upi ili tukupe mwongozo wa kufanya nini? Mazoezi. Kwa unapewa mazoezi na muonekano wako ulivyo. Unachagua. Halafu wanakuuliza, je, lengo lako la mazoezi ni nini? Ni kuwa na misuli, ni kupunguza uzito, au ni afya tu, ni nini? Ukisema ni kupunguza uzito, wanakuletea aina ya mazoezi ambayo ukifanya utapunguza uzito. Kwa tafsiri nyingine, kile wanachokiweka pale kimelenga makundi mawili. Kimelenga mgonjwa na mwenye afya. Tuko pamoja? Mmoja anafanya tu kwa ajili ya afya yake nzuri, haina shida. Kuna mwingine wanauliza kabisa, mazoezi unaomfanyia ni mtu aina gani? Je, ni aliyepooza? Hivi unajua zoezi la kufanya hivi, kuna mtu anafanya hivi kwa sababu mikono amepooza, hawezi kushika kitu. Na kuna mwingine tu anafanya hivi, afya ya mwili. Tuko pamoja? Kuna mafundisho ni kwa ajili ya kumfanya aliyepooza arudie rudie kwa tabu. Alafu kuna mengine yanamfanya mwenye afya aendelee kuwa mwenye afya asije akapooza. Haya ndo ambayo watu wanatakiwa wafundishwe. Kwa maana hii, kila mtu akishaponywa kwa wokovu anapaswa aanze kufundishwa afya yake katika Mungu ili atembee nayo. Tuko pamoja? Kwa watu hawajifunzi jinsi ya kuishi kwenye dhambi, watu wanajifunza jinsi ya kuishi katika haki. Tuko pamoja? Ukianza kugeuza mafundisho ya uponyaji kama mafundisho ya msingi, unaanza kuwatengenezea watu hayo mafundisho kama mafundisho ya maisha. Ndio maana watu wanaofundishwa sana deliverance za kutoa mapepo sana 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 sana, baadaye inakuwa ni maisha yao. Anaweza akaja hata ameshafundishwa kanisani kwa sababu baba, nahisi nimetupiwa nilivyoenda msibani uchagani, nahisi wamenitupia pepo, naomba nifungue. Na akiwekewa mkono kweli, kiru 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 kiru, mbe mbe, haikama hii, haikambe haikambe. Mapepo yamejua hana msingi wa kimaisha, hana msingi wa kuponywa na lazima umwe. Nakwambia ukweli. Unaona tulimwingia kupitia pilau, pilau, pilau. Anawekewa mkono, anafunguliwa, anakuja kutoa ushuhuda. Unamtengenezea maswali mtu ambaye umemhubiria wewe mwenyewe akaokoka. Unaanza kushuhudia, nilipoenda nikala, nikaingiwa na pepo. Anakumbuka ulimwambia ndani ya Yesu tumehamishwa kutoka kwenye ufalme, tukaingizwa kwenye ufalme wa pendo lake, alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Yesu anakaa ndani yako. Sasa anajiuliza, Yesu anakaa ndani yangu, aliyenihubiria hivyo ambaye ana Yesu ndani yake, kwa kula tu pilau pepo limefanyaje? Limemuingia. Kwa hiyo huyu mtu mchanga unamtengenezea maswali kwamba sasa huyo Yesu ni wa namna gani, na yeye anaanza kuwa kwenye hofu. Kwa hiyo naye anasema nilipopita kuna mtu aliniangalia vibaya, masikio yakalia ti. Na kweli ukimwekea mkono unaona pepo. Yaani unajua unavyosikia vibaya unaishi vibaya, unavyosikia vizuri unaishi vizuri. Ngoja tuiweke vizuri. Unavyosikia vibaya unaamini vibaya, unaishi vibaya. Ukisikia sahihi unaamini sahihi, unaishi kwa usahihi. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Nilisema kila uharibifu kwenye maisha ya watu ni matokeo ya walichosikia. Kuna kitu mtu alisikia. Aliposikia kile kitu, kama alisikia vibaya, kinamtengenezea kuamini vibaya, anaanza kuishi vibaya. Na kuna mtu siku aliposikia vizuri, inamtengenezea kuamini kwa usahihi, anaishi kwa usahihi. Kwa ndo maana lazima mtu awe makini anasikiliza nini. Sasa vijana sio watu wa mafundisho ya kuponywa, ni watu wa mafundisho ya kutembea katika afya. Tuko pamoja? Vijana sasa watu unakutana na mama miaka 40, 50, kuna akianza tu kuongelea ndoa yake anaanza kulia, unamuelewa. Sasa unakutana na kijana, sitasahau siku moja binti yangu moja akanitafuta. Ni mgeni tu alinitafuta, nilikuwa simfahamu kwa wakati huo. Akaniambia, mimi mtumishi nimeumizwa. Nimeumizwa kwenye mahusiano mengi sana. Nikamwambia pole. Wakati huo sijajua na umri gani. Nikamwambia una miaka mingapi kwa sasa? Akaniambia ana miaka 16. Nikampigia simu. Nilikosa, niliona kuandika neno pumbavu anaweza akaniripoti. Nikaona nimpigie simu. Nimwambie ni mpumbavu. Nisikilize.
Miaka 16. Sio nimeumizwa mahusiano mengi. Anasema mimi nimekuwa mtu wa kuumizwa kwenye mahusiano. Mtu ambaye hata malaria ikikupanda daktari anaweza akashauri ukanyonye kwa mama yako. Yaani kaambia mama mnyonyeshe binti yako kwa sababu ni katoto. Yaani kwa haraka haraka maziwa yakihitajika yapatikane, mama yako anaweza akakunyonyesha. Unakuja kusema umeumizwa kwenye nini? Mahusiano. Kwa tafsiri hii, katika umri wa miaka 16 sikio lake halitaki tena mafundisho ya afya, linahitaji mafundisho ya nini? Uponyaji. Kwa hiyo watu kama hawa wakija kanisani, unakuta binti wa miaka 16 haelewi ukihubiri kuhusu uamsho, kamata moto, chua kusudi na nini. Hataki kuelewa, anataka kuelewa hivi. Kuna wengine mko hapa mmetendwa vibaya, mliwaamini watu. Oh, mi jamani. Oh, ulimpenda mtu. Wengine mpaka mkawa save kwenye profile kwenye wallpaper za simu zenu. Na kweli kabisa naangua machozi. Oh, jamani sema. Sasa kama kwa miaka hiyo umeshalazwa hospitali, hiyo miaka ya kumtumikia Mungu wewe uko kitandani. Sasa maana huko ni kwa kitandani, yani wewe umeumizwa kwenye mahusiano. Una miaka hujafikisha hata miaka 40, 30 huna. Tayari unasema mimi nimeumizwa kwenye mahusiano. Ninapitia mengi. Ulikuwa hujaumizwa, ulikuwa unajiumiza. Umekosa maarifa, umejiangamiza mwenyewe kwa sababu ya ujinga. Ukisikiliza neno la wokovu, yani wewe ukiokoka hutakiwi useme unaumwa. Yani wewe unahitaji kuokoka tu kama hujaokoka. Ukishaokoka kama unaendelea hivyo vitu ni kibao, kwa sababu unatakiwa ujitambue, uanze kumjua Mungu. Ujue hizo zamani za ujinga. Sasa changamoto nini? Mtu anaokoka kanisani. Amekuja hajamaliza hata miezi 6, tayari hapo hapo anataka kabisa muujiza wa ndani ya miezi 3 apate mchumba moyo. Kwa mfano, kiongozi yote wa kiroho mwenye akili timamu hawezi kukubali wewe uolewe ukiwa ndani ya miezi 3 kwenye wokovu. Umesikia nilivyosema? Watu hawaitaki. Kiongozi yote wa kiroho mwenye akili timamu hawezi kukubali wewe uende ukaingia kwenye ndoa wakati una miezi 3 kwenye nini? Kwenye wokovu. Kanisani una miezi 3. Kuna wajibu mwingine una, kuna mafundisho hujajifunza. Alafu kilichokutoa hata huko mpaka umebadilika, moja ya jambo ni kuteseka kwenye eneo la manini? Mahusiano. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, huyu mtu hajapona, amekuja ametafutia tu antidote kutokea huko kanisani. Ametafuta antivirus kutokea wapi? Kanisani. Amekuja huko kanisani tu kwamba sasa chap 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 tayari. Huwa napataga shida. Kwa mfano mimi najuaje mtu aliyekuja hapa kanisani anaweza akabadilika akawa mzuri au asirudi tena? Ni pale ambapo mtu amekuja ni mgeni, anakuelezea maisha machafu alioishi, unamhudumia, anakuja ofisini, jambo la kwanza anaanza kukwambia, mtumishi, pia naomba uniombee kwa habari ya mume. Kwa mambo yote ulionieleza uliopitia yote, si useme tu baba sina kodi, mnaweza mkanisaidia tuangalie namna, kuliko useme tu kwa sababu kwa jinsi kwanza shauku yako unavyoniambia na nikikuangalia bado ni mdogo, halafu unalazimisha habari ya mume, ninajua kabisa wewe utaendelea.
Pray that it with your soul.
Ninajua tukusimamie kwa gharama kubwa.
That no matter the
Najua kabisa hapa mahali hapata kufaa, kwa sababu utakuwa unaangalia kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, nyuma geuka, umeondoka.
your life, no matter the look,
Sababu unaona mbona mambo hayajibu.
I speak peace over you right over your marriage,
Oh, Mungu kama anajibu mbona anijibu? Kwa sababu wewe akili yako inakwambia kujibiwa maombi ni hilo hitaji lako la mchumba.
over your finances, over your home, over your career, over your
Kumbe kuna mengi ambayo hata fedha haiwezi kuyanunua, hata ukoo wenu wote hauwezi kuyanunua. Mungu amekupa.